Mitaa katika majiji makubwa ya Nigeria Ijumaa hii ilijaa vijana wenye hasira wakiwa na mabango yenye maandishi mbalimbali yakiwemo yasemayo End SARS. Hashtag ya EndSARS nayo ina trend mtandaoni kwa zaidi ya wiki moja sasa. Mastaa wa nchi hiyo nao wametumia akaunti zao za mitandao ya kijamii kuunga mkono vuguvugu hilo la kutokomeza SARS. SARS ni nini? Ni kirefu cha neno Special Anti-Robbery Squad. Hiki ni kikosi maalum cha polisi cha nchini humo kinachohusika na kupambana na wizi pamoja na uporaji. Hata hivyo, badala ya SARS kuwaokoa wananchi dhidi ya vitendo vya uporaji, wamegeuka kuwa jinamizi kwao kutokana na ukatili na uonevu wanaofanya dhidi yao. Hasira kwa wananchi wa Nigeria imeongezeka zaidi hivi karibuni baada ya video ya mtu anayedaiwa kuuawa na polisi kusambaa mtandaoni. Tukio hilo lilitokea kwenye jimbo la Delta, japo mamlaka zimekanusha kutokea. Mtu aliyeirekodi video hiyo alikamatwa na hivyo kusababisha hasira zaidi. Ijumaa hii mastaa na wanaharakati wa Nigeria waliingia mtaani kuandamana kupinga ukatili unaofanywa na polisi hao. Maandamano hayo ya nchi nzima yametokana na hasira na malalamiko ya vijana wa nchi hiyo mtandaoni dhidi ya madai ya kutekwa, kunyanyaswa na ubabe wa kikosi cha SARS. Alhamisi wiki hii yalifanyika maandamano yaliyoongozwa na rapa ambaye pia ni mwanasheria Folarin Falana aka Falz pamoja na mwanamuziki mwingine Runtown jijini Lagos, huku pia wakiungwa mkono na Tiwa Savage. Falz ameliambia shirika la habari la CNN kuwa ilikuwa ni muhimu kwake kuandamana sababu kumekuwepo na matukio mengi mno ya unyanyasaji na ukatili wa polisi nchini humo. Ameongeza kuwa yeye pia amewahi kuwa mhanga wa unyanyasaji katika mikono ya polisi wa Nigeria. Watu wamekuwa wakiliongelea mtandaoni kwa miaka mingi, lakini ufuatiliaji umekuwa ule ule wa kizembe. Hakuna kilichobadilika na watu wanaendelea kunyanyaswa. Ndio maana tumeamua kuingia mtaani na tunaitaka serikali isikilize, amesema Falz. Naandamana kwa ajili ya watu ambao hawatambuliki. Tunashangazwa na namba ambayo imekuja na tumejiandaa kuandamana tena, ameongeza. Maandamano ya usiku pia yametokea Alhamisi nje ya jengo la bunge, ambapo waandaaji walibeba mabango na kupiga magoti huku wakisema kwa sauti End SARS. Kundi la waandamanaji lililoongozwa na mchekeshaji aitwaye Mr. Macaroni limefanya maandamano kwa siku tatu mfululizo huko Alausa, Lagos. Video kutoka kwa waandamanaji zilizowekwa Twitter Alhamisi usiku zimeonyesha polisi wakiwatawanya kwa nguvu, kuharibu mahema waliotengeneza, kuzima taa za mtaani na kuwatisha kwa maneno. Jumapili iliyopita jeshi la polisi Nigeria lilifanyia kazi malalamiko hayo kwa kukipiga marufuku kikosi hicho kufanya doria. SARS pamoja na vikosi kazi vingine kwa sasa vimekatazwa kufanya misako, ikiwemo kusimamisha watu barabarani na kuwakagua, kuweka vizuizi barabarani na shughuli zingine. Feyikemi Abudu alikuwa mmoja wa waandamanaji nje ya bunge Ijumaa hii huko Ikeja. Ameiambia CNN kuwa madai yao waliyowasilisha kwenye bunge ambalo lilifanya mkutano wa dharura kuyasikiliza. Kuna madai mengi, lakini kubwa ni kuifuta SARS, sio kuiboresha, yaani kuiondoa kabisa. Dai jingine ni fidia kwa wahanga wa ukatili wa SARS, wote walio hai na waliokufa. Pia tunataka kamati ambayo itaangalia malalamiko ya sasa na ya zamani kuhusu ukatili wa SARS, amesema Abudu. Abudu pia ameiambia CNN kuwa amekusanya takriban shilingi milioni 7.7 kwa ajili ya kununua chakula kwa wanaoandamana na pia kuwatibu wanaojeruhiwa kwenye maandamano hayo. Mtangazaji maarufu Toke Makinwa alikuwa mmoja wa walioandamana pia. Amesema kila siku watu hupiga simu kwenye kipindi changu kuripoti unyanyasaji. Mwanaume mmoja aliniambia walimpokonya simu yake, wakakagua apu yake ya benki, walimchukua hadi kwenye ATM ili awatolee fedha. SARS haipaswi kuwa moja ya matatizo tunayokabiliana nayo. Mnatakiwa kukabiliana na uporaji, lakini tunawahofia.
Watu wanaotakiwa kutulinda ndio wanaotuonea, amesema star huyo. Msemaji wa polisi Muyiwa Adejobi ameiambia CNN kuwa malalamiko yote dhidi ya maafisa wa jeshi hilo huchunguzwa kwa umakini na hatua stahiki huchukuliwa kwa wakosaji. Amesema watu wachache tu huripoti uonevu wanaokumbana nao kwa sababu wana wasiwasi kuwa hawatopata haki yao. Naye star wa filamu nchini humo Genevieve Nnaji ameandika barua ya wazi kwa rais wa nchi hiyo Muhammadu Buhari kuhusiana na uonevu ambao mpwa wake aliupata kutoka kwa SARS. Barua hiyo inasema, mpwa wangu alinyanyaswa na SARS kwa kubeba laptop. Alipigwa vibao usoni kwa kuuliza tu kwa nini laptop yake imeshikiliwa. Akiwa na miaka 13 tu alijikuta akikabiliana na ukatili wa polisi. Malalamiko yalitolewa na hakuna kilichofanywa. Hakuna aliyesalia na wote tumeathirika. Mheshimiwa Rais, hii ndio hali ilivyo kwa sasa kwenye nchi yako. Uimara wa nchi unategemea sana uongozi, na kila mkuu wa nyumba ana nafasi ya kujenga heshima yake. Mheshimiwa, una mawili. Jinsi nchi yetu ilivyo leo ni akisi ya uongozi wako, heshima yako. Ninachoka kuwa mvumilivu kuhusu mabadiliko licha ya kwamba siwezi kulalamika. Mimi ni mmoja wa wachache waliopendelewa, lakini hiyo haimaanishi kwamba nikate tamaa sasa. Kwa hiyo nitazungumza. Kwa upande wake, Davido amesema mazungumzo na wenye mamlaka yanahitajika haraka iwezekanavyo na kwamba sio kwa njia ya mtandao bali uso kwa uso. Naye Wizkid ameahidi kushiriki maandamano ya kupinga unyanyasaji huo wa SARS yatakayofanyika London, Uingereza Jumapili. Hashtag za EndSARS na Stop Police Brutality zimeendelea kutrend kwenye mtandao wa Twitter, ambapo vijana wanasimulia mikasa iliyowakuta, kuweka picha na video zinazowaonyesha polisi wa Nigeria wakikagua magari yao na kuwanyanyasa. Mjasiriamali mmoja wa Lagos aitwaye Samuel Otigba ameiambia CNN kuwa ameshakutana na uonevu huo wa SARS. Amedai majibizano mengi huanza kwa lengo la kutoa rushwa. Amesema mwezi Mei alijikuta matatani sababu aligoma kutoa rushwa kwa mmoja wa maafisa waliposimamishwa na maafisa alipokuwa na mkewe. Anasema simu yake ilikaguliwa na alitishwa na afisa huyo aliyemwambia, unajua nikikupiga risasi hakuna kitakachotokea. Kikubwa mtu yeyote anaweza kufanya ni kulilia haki kwenye Twitter. Otigba amekumbushia tukio jingine mwaka huu na maafisa wengine wa polisi waliokuwa wamevalia barakoa ambao walimsimamisha awamu hii tena akiwa na mkewe huko Lagos. 6 kati yao walishuka kutoka kwenye gari lao na kuanza kutunyoshea bunduki wakiamrisha tushuke kwenye gari letu. Tulidhani walikuwa majambazi. Sote tuliogopa sana na mke wangu alikuwa analia, Otigba ameiambia CNN. Awamu hii aliwapa takriban shilingi 120,000 ndio wakaachiwa waondoke. Anasema hakuliripoti tukio hilo polisi. Msemaji wa polisi amesema matukio yaliyoripotiwa pekee ndiyo yanayochunguzwa.
Trouble! No trouble, no trouble. But they cannot stop us. They cannot stop us, but no trouble. Bro, they will use it against you this night.
Yes.
Guy, because trouble now.
Yes,
So look at them now. That's why we start.